For inquiries and services, call 0707967032, 0707967032. Thank you. Senior Dave TV.
Hakuna mahali mliandikania na yeye ati nimekukopesha ama nimekupea hii kitu kwa muda fulani before upate yako. Hiyo muda ikiisha nitakujia hiyo kitu yangu yenye nimekupea. Kama mtu amekupea kitu na roho safi, I think yani unafaa yani una appreciate na unakubali, yani ushapeana. In case hata mtu akuje akukosee, wewe tu ukubali ulimpea na hiyo ikaisha.
Ni kweli.
Ehe.
Yes.
Ya mimi yeah.
Point.
So mtu akipeana tu na roho safi, akipeana tu kama unataka kupeana, peana na roho moja. Kama hutaki kupeana ni sawa tu. Juu hakuna haja upeane then ukuje kudai, na ni kupeana ulipeana, si kukopesha ama kukondesha, ni kupeana uli. So ukipeana, peana na roho safi na upeane na roho moja.
Ni kweli.
Ni hivyo tu, mimi ndio naweza sema, na ni ndio washukuru wale watu wamepeana, wale watu wametuweka kwa maombi. Mzidi kutuweka kwa maombi. Mwalimu, hata sisi kuna mahali itafika kama kuna hata sisi nyinyi si tu wote ni familia moja, so hata kama kuna mtu maybe atahitaji usaidizi mahali, asisikie ngumu kutuita ama kutuambia tumsupport.
Kweli.
Devi.
Yes.
Hata kama kuna fan wako atakuwa na shida mahali, asisikie ngumu. Hata sisi tutakaa mean. Like, kama atahitaji usaidizi mahali, hata sisi tutakuwa tutaweza, tutamsaidia.
Ni kweli. You are very ready.
Juu si wote ni familia. I think yeah. Na wameonyeshana hiyo upendo na wameonyeshana yenyewe we are one family, a big family, na familia yenye iko na upendo. Isipokuwa tu ni mtu mmoja, na iko sangi hivyo hata kwa familia. Kwa sababu mtu mmoja wawili wenye wako na wataleta maneno neno kidogo kidogo, but inafika time hata hao wanaona hizo maneno hazifai. So because we are
Madamu wako amewahi fika huku? Madamu wako?
Hizo ni mambo zetu tutaongea hiyo, unajua.
Okay.
Yeah.
Okay. Ni sawa. Sasa senior, I think gari ulikuwa umeacha kwa kule tunaekanga.
Yes. Yeah, kwa couch.
Huyu hawezi tembea mpaka huku, si unaweza ileta karibu na mlango hivi.
Lakini before tuende, unajua nimekaa hapa, nikaa nilikuwa kwa giza. Na ndio nikuje hapa, maneno iko hapo huko nje. So mimi kwangu before nitoke hapa, ni wajua si ati hata sasa hii ukinipea bunduki si ati sitaweza kuitumia. Nitang'ang'ana tu. Ndio siwezi kufanikiwa na. Juu unajua maneno si mzuri huko nje. Mimi mnaweza tu ni update, niambie umefika wapi. Unajua imekuwa ngumu, tujakuwa tukiongea maneno mahali umefika nini before tutoke. What's going on there outside? I need to know. Mnaweza ni update, mnaweza ni update juu.
No, kila kitu iko sawa. Okay. I will do that in a very brief way. Ndio tukuje tukutoe hapa. Tunataka ukuwe very safe. And you know you are the target. And right now I'm the target. But tunajua vile tunafanya. So nataka nikuhakikishie ya kwamba uko safe. Na mahali hautakuwa safe ni hapa, kwa sababu the moment hao watu walijaribu wakukujia hapa, kama sio huyo daktari alipiga simu ndio yani atuambie kuna wale watu ambao wamekuja huku wana claim wanakujua, wamekuja kulipa bill, vitu kama hizo. So tumeona hiyo itakuwa ni hatari sana, ndio tukaamua tukuje tukuchukue hapa tukupeleke mahali ambayo utakuwa very very safe, na kukupata itakuwa ni ngumu sana kwa wale watu labda ambayo wanataka kufanyia kitu mbaya.
Elewa jua.
And I'm handling everything and kila kitu iko sawa, kila kitu itakuwa sawa, hata kama haijakuwa sawa vile, but you are very safe. I think that's the important thing. You are very safe. Kwenye tutakupeleka, hata kama utakupeleka home, I know hakuna mtu anajua kwako, and you love to switch off your location na kila kitu itakuwa sawa pale. Mahali tutakupeleka hatuta record kwa barabara.
Hata hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza juu.
Hiyo ndio siwezi taka.
Kama ni kurecord, senior anaweza taka kurecord.
I think tukitoka hapa najua sometimes mi ni huwa namuelewa.
Mm.
Juu ananiambianga yeye ana kosi ingine ama ana kazi ingine anaendanga.
Mm. Mm.
Hapa ndiye mtoto wake ndiye anatoa school fees hapa.
Mm.
Hapa ndiye anatoa rent na hapa ndiye anatoa unga.
Mm. Mm.
Na then kama sio hii kitu, hata wa mafans hiyo bill maybe hata wameanza kuchanga hizo pesa wangechanga.
Mm. Mm.
Juu kama sio hii kitu wako wangekuwa wananiona, wangekuwa wanaijua na wangejua what's going on.
Hawangejua.
So sometimes hata mimi nakuwa ngumu, but namwambia tutafanya tu kazi venye iko.
Mm. Mm.
Na tunakubaliana.
Mm. Okay.
So I think
So I think kila kitu iko sawa.
mi namuelewa, so I think
Mm.
tukimaliza tu hapa, I think hakuna mambo ya kurecord ingine, we just
Mm. Mm. Kama ni kurecord vile nilikuwa nimemwambia, unaona kama saa hii ni ngumu sana mtu kujua hiyo hospitali ni gani na iko wapi.
najua maybe unajua kitu
So tuseme kama ni kurecord vile nilikuwa nimemwambia, anaweza karekodi kwa hiyo nyumba ndani, si hata kumulika nje ama kufanya anything hapo nje, yani hapo.
si
Mm?
oh, okay.
But even I was suggesting, sijui sina ulikuwa umepanga aje?
O mimi
Mm.
mkubwa.
Mm.
Hata kama umesema mambo na kurekodi, nataka muelewe manzee. Mimi this is the only thing I have.
Mm.
Sahii niko na stress eh.
Mm.
Si unaelewa venye tulifanya.
Mhm.
Wakati nitaweka hii video na mtu anaweza ona na anihurumie.
Mm.
Aseme wacha nikuwekee mafuta. So mimi naomba tu tafadhali watu wangu.
Mm.
Mr. Charles. Na nikubalisha tu. Security tunajaribu hata kukiwa kubaya. Tunang'ang'ana tu.
Mm.
Manzee ndio hata kale katoto kangu kasikose school fees.
Mm.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hii journey, wacha niwaambie ukweli. This journey has been tough. Kama si hawa mafans kunishikilia, ningekuwa nalima nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Ningekuwa nalima pale nikipanda boso ama ile maharagwe.
Mm.
So naomba tu watu wangu manze. Najua ni kubaya, but nikipata ka chance tu ka kurekodi mnaniruhusu.
Mm.
Ndio by the end of the day napata kaunga. Na ndio naweza kulea katoto. Na hata tukiwa na commission, isikuwe kila siku ni oba oba.
Mm. Mm.
Hawa watu ukiangalia tumewaomba sana bana. Last year tuliwaomba, this year tumewaomba.
Sana. Mm.
Manze napata kitu kama video kama hii Mr. Charles. Kusema ukweli, ukweli ya Mungu, hii video unaweza pata italeta kakitu. Kwa sababu haina violence. Lakini zile mnaonaga tumeenda pale, umepiga mtu risasi amelala pale, unapata hiyo video iko na guidelines, iko na violence, iko na harassment.
Mm. Mm.
Sasa hii channel yangu iko na strike karibu 3, imebaki saa moja iende kwa sababu ya hizo harassment. Lakini juu nawaonyesha nikijaribu waone venye kunaendelea, ndio maana na wao huingilia sometimes kunisaidia.
Mm.
So naomba msiniprohibit sana kurekod, juu mtanituma tena kwa street niende nipatane na wajinga wengine tena tuanze stress. Beta tumalize hii nipate babangu manze.
Mm.
Na naomba tu sana kwa sababu nilikuwa naomba, in fact hata tukitoka hapa tukienda hivyo tutafute a nearby church, tuingie hapo tutafute pastor.
Mm.
At least manze hata aweze kuombea Charles na tuweze kuomba pamoja. Na pia ndio mimi hata nilikuwa nataka niambie kama tutapata pastor, ni nini hiyo naweza peleka kanisani inisimamiange kwa hizi mashida zote, because kuna pahali nafika nakuwa confused,
Mm. Mm. Mm.
lakini nikijua Mungu ako pamoja na sisi napata kitu ingine ya kufurahia na kumshukuru Mungu.
Mm. Mm.
So naomba tu watu wangu mnielewe, this is the only mode of something. Anajua ukiniruhusu nitakuwa najaribu sana, sitakuwa na cover anything, any landmark yenye watu wanaweza jua hapa ni wapi. I will always try my best to hide all those necessary information wanaweza kuwa wanahitaji.
Mm.
Yes.
Hey, I think senior, Finya hiyo simu inyamaze.
Hii ni ya daktari ama hiki ni ya daktari? Naona ni Dr. John.
Anaacha simu hapa anaenda.
Ama ni
So senior, wajua ni vizuri mtu ajiongee.
Yes.
Mimi nimekusikia na nitasema hivi. Mimi sina shida na kurecord ama naweza kaa kwa kamera hata ama unaweza nifungie hiyo kamera hapa kila siku nikuange nayo. Sina shida na hiyo. But kile kitu tulikuwa tunajaribu kufanya ni kukeep vitu secret. Privacy I mean. So kama hii saa hii tumefanya hapa, hakuna mtu anaweza jua hiyo si ndio? So you will only record, that's according to me, you will only record under one or two conditions. Condition number one, kama utarecord tukienda hiyo hautaonyeshana barabara. Tukienda mara umulike building, mara umulike barabara vile tumefanya nini, utafunga hizo madirisha zote na urekodi hiyo kitu tukiwa tu hapo ndani, kama tu tuna story tu.
The God Grace ni usiku.
Siku imeingia, tumekaa sana, imeingia usiku, so usimulike anywhere. Condition number two, utarekodi hiyo video but hautaipost leo ama kesho. Ukinipromise hiyo, then sitakuwa na shida. Ama Charles unasemaje?
Sawa, kwanza tu si barabara isimu kwa gari ndani haina shida. Sioni shida yoyote.
Ndani ya gari.
Haina shida ndani ya gari.
Yes.
Okay. So umesema tukitoka hapa we look for the any nearest hospital in any church.
Ni ya church.
But hata hapo ni sawa, but sahii wajua watu wanatumia kanisa kufanya mambo zingine hazieleweki.
Before tumshukuru Mungu.
So hata kwa church usione tu imeandikwa church ujitumbukize hapo ndani. Unaweza kuta ni church ya kina Bravo.
Mr. Frederick, naweza omba sana hapo. Hiyo sio yetu. Hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. Ni yeye atawapiga vita. Leti ni tuende pale, nyoyo zetu zikiwa zimetulia.
Ni kweli ndiyo ufanya hivi nakusikia.
Word of God.
Ni kweli hivyo. Ha? Saa zingine inakuanga so dangerous sana. Kujiamini ni vizuri, lakini saa zingine inakuwa so dangerous. Kuna zile vitu zingine tunaweza avoid. Yani we can prevent them rather than curing them.
Yes.
Unaona? So tusiseme Mungu anafanya hivi na hivi, labda anaweza na anaweza fanya, ama uende kama ni hapo wanafanya vitu kama hizo, uende na kitu mbaya ikose kukufanyikia, unaona? But Mungu anasaidia yule mtu ambaye ameonyesha interest ya kujisaidia. Unaona? So kila kitu tunafanya sasa hivi we have to be very very careful.
Yes.
Na kama ni hiyo kanisa, we have to know hiyo kanisa iko aje. Leo sio siku ya kanisa, but tutaikuingia kanisa kupata mwenye atakuja kunini, wajua hiyo ni ile nini. So na ile kitu kingine pia nakwambianga, ukiwa umetoka hapa unaenda Kasarani, usiambie mtu unaenda Kasarani. At least ambia mtu unaenda Garissa, aende akutafute wapi?
Garissa.
Garissa. By the time atafika huko utakuwa umemaliza shughuli zako hapa, na ataona kumbe huko huko. Sasa atajiona mjinga. Sasa mambo zako itakuwa ngumu sana kwake kufuatilia. Unaona?
Yes.
So juu hii najua umerecord tu lakini haujapost. So we can do hata kama tukienda kwa nearest church, hawatajua, hawatakuja hivyo. But I think haifai kukua so so close to this hospital, kwa sababu wale magaidi tayari wanajua hapa. Sasa hii tukitoka hapa labda watajua, wataona tukitoka huku.
Unaona?
They will know.
So tunaweza toka hapa tuende pale kwa OC ambayo iko karibu, wakuje
Yes.
ama wajua nini vitu kama siku hizi watu waogopi hata church.
But because we are recording, I think we shouldn't show those people we are fearing them.
No,
We should just show God we are only fearing God and knowing God will protect us.
that's very true.
Because tukikaa tena na uoga, they will see our weakness. Naona Mr. Hassan?
Kuna ile siku nilikuwa nakwambia,
Eh?
naona ile monkey ambaye iko na uoga hata ikiona nini inatoroka, inakaanga miaka mingi sana. Hmm? Na ile inasimama hata ukikuja unafanya unajaribu kuirushia mawe hivi, inakuangalia hivi. Within few days inakuanga imekufa.
Yes, but
Kukosa kufanya hivyo nini haionyeshi sasa tuko na uoga ama tunaogopa mtu ama nini. Sometimes it's good to avoid drama and vitu kama hizo. Na unajua vizuri vita yetu na yao sio ile ya ngumi ama mawe, ni ile risasi ikikupata vibaya within that few seconds unaona inakuwa RIP,
RIP.
rest in peace. Unaona vitu kama hiyo. So those are some nini tunafaa tuchungane nayo sana. Mimi sio muuaji. Najua saa zingine labda wewe unaweza jiuliza tumepatana na gaidi hapo, kwa nini tunaongea na yeye sana? Hmm? Na hiyo time itafika. Na kulingana na vile mimi naelewa kazi yangu, sijui nini nini, sio ya kuua. Wajua after nimemuua sitapata ile information ambayo nataka. Ukifieka ukifieka ukienda. Unaona? But that was not the discussion for the day.
Lakini ukiona mtu anasema unafaa kuua, huyo ni mtu haelewi katiba ya Kenya. Because there is challenge.
But unajua wachawi hawafai kuishi.
Wanafaa kupelekwa kanisani waokoke.
Ha?
Even the word of God.
Wanafaa kuuliwa wote wachawi.
Do you know what do Ten Commandments state, my brother?
Ha?
Inasemanga do not kill.
Unaona Biblia iko na verses ngapi?
Tunasema mambo na commandment.
Ngoja, iko na verses ngapi? Ha?
Wacha wamalizwe wote sasa.
Uwezi hesabu. Ni mingi, ni mingi sana. Na hiyo Biblia ndio pale iliwaambia hao wachawi, unaona hao wachawi hatufai kukaa na wao.
Wanafaa kuuliwa.
Yes. So mtu ambaye anataka kukuua, ha? Kwa nini wewe unaona umuhimu yake ama nini yake ya kuishi?
Yes.
Amekuona kama nothing.
So wanafaa kumalizwa.
But when you do it, you do it wisely. Ndio hata ukimaliza, then kama kuna yule mtu mwingine ambaye angekuja kumalize, utajua. Na utajua aje? Through huyu mwenye umeshika hapa.
Inaitwa shoot to kill.
So nataka tufanye hivi. Tumekuruhusu utafanya hivyo vile unafanya unataka, but hakikisha hizo video zenye umeshoot nitaziona zote before uziweke. Ndio kama kuna ile mbaya tuna delete the whole video, hata hatutoi any part, tunatoa the whole video. Unaona? Na ufanye hivyo,
We have to do that.
sio ile nini naenda oh nimechoka hii sijaona nini.
Si hata unaonaga natumanga every video before I upload.
So nataka ufanye hivyo tena sana sana, hizi nitaangalia sana, and usi post hizo video today please.
Yes. Thank you. Asante sana.
So we utaenda umalizane na au madaktari hapo, sijui vile utafanya, kama atakupea bill nini vitu kama hizo uclear juu ya masaa tuende.
Hata kitu pia nitafanya.
Nauliza, niko na swali. I think yani, unajua mimi siwezi kaa, siwezi enda kwa nyumba nikae hivyo. Lazima nikuwe, I think amari yangu mliipata.
Habari gani?
Bunduki yangu ilipatikana ama?
Eh?
Bunduki. My gun.
I think Person anafaa kukujibu.
Bas, I have.
Hiyo tutaongea.
Hiyo tutaongea.
Kuna mambo mingi hatuwezi ongea hapa, tutaongea hii mwaka yote na hatutamaliza.